MO DEWJI afanya maamuzi magumu kuhusu Fadlu Davis, ambapo utata uliokuwepo kuhusu hatima ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davis umemalizwa baada ya vyanzo tofauti tofauti kuniambia kwamba ameongeza mkataba mpya na kuendelea kuinoa timu hiyo aliyoiwezesha kufika fainali la kombe la shirikisho Afrika na kupanda hadi nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Imeelezwa kuwa licha ya kocha huyo kuondoka nchini kabla ya kusaini mkataba mpya, mazungumzo yake na bilionea wa klabu hiyo Mohamed Mo Dewji yalifanyika siku za hivi karibuni yameleta neema kwa Fadlu kukubali kurudi sambamba na benchi lote alilolifanya nalo kazi msimu uliomalizika. Chanzo kingine cha ndani kutoka Simba kimejulisha kuwa Fadlu pamoja na benchi lote la ufundi wamekubali kusaini mikataba mipya ya mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezewa mwaka mwingine baada ya kikao kizito kilichowahusisha viongozi wa juu wa klabu hiyo ya Simba chini ya Mo Dewji. Mo Dewji hakutaka kusubiri hata kidogo, aliamua kukamilisha haraka swala la mkataba mpya kwa Fadlu Davis baada ya kuona kuna mawakala wa timu nyingi wakianza kuwasiliana naye. Mo aliamini kuwa licha ya Simba kutotoa taji msimu uliopita, kazi ya Fadlu alionyesha dira sahihi ya mafanikio ya baadaye, kikisema chanzo ambacho kutoka ndani ya klabu ya Simba. Hii ni mara ya pili kwa Mo Dewji kuingilia moja kwa moja masuala ya kiufundi ndani ya klabu ya Simba.